Wewe jamani, ha, nimefikaje hapa? Si nilikuwa ndani mimi nafanya tiba. Mama, nimefikaje? Nyumba ya moto hii, nyumba ya moto. Mama, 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 mama. Hey! Ah, uchawi mpya, nimeitwa nje. Ah! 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 Ngoja, ngoja, wakulungwa, wakulungwa.
Nilikuuliza umekuja kufa, ukanibishia. Sasa unatakiwa uondoke kwenye hii nyumba mara moja kabla hujanikasirisha.
Hi, kuondoka kuondoka, mbona dakika mbili tunasepa kama mshale. Tiu, naondoka.
Mke wangu. Salama, habari? Yaani kitu cha kushangaza ambacho huwezi kuamini. Ninavyoongea na wewe sasa hivi niko nyumbani. Lakini nyumba siioni. Sioni, yani ninavyokuambia sioni, yani mimi naona kweupe, yani hapa niko nyumbani, hapa hapa nyumbani. Yaani wewe wapi? Embu toka basi, toka toka wewe toka. Maana mimi yani sioni chochote. Ninavyokuambia sioni chochote, sioni chochote, ndio maana nimepigwa na bumbuazi.
Mume wangu, mimi hapa. Ina maana unioni? Kwani hapa unioni? Mbona nimesimama hapa mlangoni unioni? Mume wangu, njoo, mimi hapa, kwani unioni? Mume wangu, ni mimi hapa, kwani unioni hapa mlangoni? Mimi siwezi kutoka humu ndani, si unajua hii nyumba jinsi ilivyo. Mume wangu.
Nilipokuleta hapa duniani nilijua mambo yote yatakuwa sawa, lakini nashangaa mpaka leo hii sijaona mwangaza wowote kutoka kwako. Siku zote kitu kizuri hakihitaji haraka. Wewe endelea kusubiri, utaona matokeo muda si mrefu. Unaniambia niendelee kusubiri? Nitasubiri mpaka lini? Wakati naona kabisa usaliti unaingia mpaka kwenye himaya yangu, alafu unaniambia nisubiri. Usaliti? Wewe unahisi nani ni msaliti? Mimi nasubiri muda nifanye jambo ulioniagiza basi. Msaliti anajijua, maana tangu watoto wangu nimewaongoza sijawahi ona usaliti, lakini tangu umekuja wewe usaliti ndio umeanza kuonekana. Wewe ni msaliti. Hayo yote niliyajua, mwisho wa siku nitaonekana mimi ni msaliti, ila kitu usichokijua, wasaliti unao wewe mwenyewe na unaendelea kuwafuga. Sawa, usiwasingizie watoto wangu. Mpaka leo funguo ya Satai niliyokutuma iko wapi? Ufunguo wa Satai hauchukuliwi kirahisi hivyo, unachukuliwa kwa muda na pale mwezi utapoandama. Vile unavyoona mimi nasubiri mwezi uandame, na hivyo hivyo nafsi nne zinasubiri mwezi uandame ili zipate kuchukua ufunguo wa Satai. Nakupa muda mchache wa kuishi hapa duniani, la sivyo na kurudisha kule nilikokutoa ukatumikie kifungo chako.
Karibu sana mjukuu wangu.
Asante bibi, nashukuru.
Karibu.
Nashukuru.
Kundanda, kuwena mwiko, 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 kundanda, kuwena mwiko. Karibu.
Bibi, mimi nimekuja na matatizo makubwa sana kiukweli. Naomba unisaidie.
Matatizo yako nimeyaona. Ile nyumba iko kwenye uso wa binadamu, lakini sio. Kuna viumbe vinne viko ndani mle vimekuja kulipa kisasi.
Kadri unavyozidi kuongea unazidi kunichanganya. Nafsi nne, nafsi gani tena zilizokuja kufanya kisasi? Hebu naomba unisaidie.
Kuna matatizo yalifanywa kipindi cha nyuma, ndio wao wamekuja kulipa kisasi.
Sikiliza bibi. Unaponiambia kwamba ile nyumba ni ya kuzimu kwenye uso wa nini sijui, mimi nakuwa sikuelewi, kwa sababu ukumbuke hiyo nyumba na miaka miwili na zaidi, na huwa ninaenda kazini ninarudi nyumba hiyo hiyo moja, ninaenda kazini, lakini this time nimekuja sioni nyumba. Na ukumbuke mule ndani kuna familia yangu bibi. Sasa unaponiambia kuzimu nakuwa sikuelewi.
Sayuni ndiyo anayojua matatizo hayo,
Bibi Sayuni tena ndo nani tena huyo?
ametoka kuzimu.
Sikiliza bibi, hiyo ni Sayuni iwe ni nani, mimi ninachoomba ni kitu kimoja ambacho kimenileta hapo unisaidie. Mimi nataka niingie mule ndani nikaitoe familia yangu, kwa sababu mule ndani kuna mke wangu, na ukumbuke mke wangu bibi ni mjamzito na kuna mama mkwe mule. Nisaidie mimi niingie, mambo ya kutoka sio ya kufanyaje, niachie mimi. Mimi nataka niingie mule ndani.
Ukiingia mle ndani hautotoka, maana funguo iko kuzimu. Unaweza kulipa kisasi wewe?
Kisasi kwani mimi nimefanya nini bibi? Hicho kisasi mimi nimemkera nani? Hakuna niliyogombana naye. Mimi nisaidie niingie mule ndani. Shida yangu tu mimi niingie mule ndani, nyumba siioni.
Sasa nikwambie, ukiingia mle ndani hautotoka.
Kwa nini unanizuia njia? Hebu nipishe bwana.
Na kuzuia njia ili uweze kuilipa damu ulioimwaga.
Damu ya wanadamu wewe inakuhusu nini? Endelea kufuatilia ufunguo wa shetani, mengine hayakuhusu.
Katika kitu ambacho ukijue, katika damu ninayohitaji ni ya kwako wewe.
Sasa wewe msaliti,
Usichokijua ni sawasawa na usiku wa giza. Damu yangu mimi ni chungu, tena chungu haswa.
damu yako wewe sio ni chungu, ni tamu kama sukari. Na ukitaka nikuoneshe kwamba ni tamu,
Usinitishie wakati upo katika ulimwengu wa watoto wa Adamu. Peleka maisha yako kuzimu huko.
na hii taarifa lazima mama yako ajue kwamba yeye ni msaliti.
Wewe ni nani?
Nimekufuata ili nikusaidie, ila kwa makubaliano maalum.
Nimekuuliza swali. Wewe ni nani? Siwezi kuingia na wewe makubaliano na mtu usiyemjua.
Mimi nakitafuta kitu nachokilinda nyie, namaanisha ufunguo wa Satai. Naamini nyie mtakuwa vikwazo pindi tarehe itapofika ya kuchukua ufunguo wa Satai.
Mimi ni ufunguo wa stai. Tunahusiana nao nini?
Wewe unamsaidia Sayuni, wewe unamsaidia mwali wa zamani wa kiti cha utabiri. Naamini wewe ndio utakuwa kikwazo.
Kwa hiyo wewe unataka nini kutoka kwangu? Unataka nimsaliti Sayuni au nimsaliti mwali wa zamani?
Mimi nahitaji kile kitu alichokupa Sayuni ukihifadhi.
Unamaanisha unataka kwembe wa utabiri, sivyo?
Mwali wa zamani wa kiti cha utabiri ameniagiza kwako. Ameniaminisha kama wewe ni mwaminifu, na mimi ndio maana nikakuamini. Kuna mzigo tunahitaji tukukabidhi wewe. Huo mzigo unahitajika kutunzwa sana. Unaweza ukajiuliza kwa nini tumekufuata wewe. Maadui ni ngumu sana kugundua kama mzigo una wewe, na utaketi ndani ya miguu yako huku ukiwa ndani ya kificho ambacho kila atayetazama atashindwa kujua. Tunaomba tukukabidhi mzigo na uishi katika amri zetu.
Mimi nafuata amri zenu, naomba mniongoze.
Sisi hatuwezi kukuongoza, ila amri zitakuongoza. Kwanza, kabla ya amri kukuongoza, unatakiwa kujiongoza wewe mwenyewe, ndipo amri zifuate. Jiongoze na uwe msiri, usije ukamwambia mtu yoyote juu ya kitu hiki tunachokukabidhi. Utakuwa umeteketeza kizazi hiki, hata kizazi kinachokuja watakuwa katika matatizo makubwa.
Lakini utakuwa umewapa nafasi wafu kufufuka na kuja kutesa wana wa Adamu. Na ndio maana tumeleta kwako tukiamini kitakuwa sirini sana hiki kitu. Hii kwembe tunaikabidhi kwako, hakikisha unailinda. Ni heri ufe wewe, lakini kwembe ikabaki. Maana kufa kwako wewe ni mtu mmoja, utakuwa umeokoa kizazi zaidi ya 100. Sijui umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Usije ukamkabidhi mtu mwingine. Jina langu ninaitwa Sayuni. Nahitaji nikupe hicho kitu ukihifadhi. Hiki kitu kwa kukitazama unaona ni cha kawaida, lakini hiki kitu kimebeba vitu vikubwa sana, na hiki kitu ndio kinaweza kurudisha nafsi nne kwa Kakula Nsenjele. Pindi wakipata hiki kitu, hatutakuwa na uwezo tena kuwarudisha. Vifo vitaendelea kwa wana wa Adamu na hakuna ataweza kuzuia hili. Na kukabidhi wewe, naamini itakuwa sehemu salama, maana hakuna atakayekuzania kama una kwembe, na ndio maana tunakabidhi wewe. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Hakikisha unaitunza hiyo kwembe kwa maisha ya wana wa Adamu. Hakikisha unatunza hiyo kwembe kwa maisha ya wana wa Adamu wa kizazi kinachokuja. Usije ukasubutu hata mara moja kutoa hiyo siri juu ya hiyo kwembe, maana wakipata nafsi nne ya kuzimu tutashindwa kuwarudisha huko kwa Kakula Nsenjele. Utakuwa umeharibu mipango yote ya mimi Sayuni kuja kufata nafsi nne zile zinazoishi katika nyumba ya utabiri. Hakikisha hiyo inakuwa siri yako, usimwambie mtu yoyote wala usimshirikishe mtu yoyote. Tumekuamini, maana we ni barua ya mama yule mtabiri, mkalia kiti cha utabiri, hasa cha mama mjane.
Sawa, nimekuelewa.
Nenda mwana kwenda, nenda kazae mwewe. Usizae nafsi nne ambazo ni adui yetu. Wanahitajika kurudi kwa Kakula Nsenjele leo na kesho, ili kunusuru kizazi ambacho kinakuja na hiki ambacho kipo. Ondoka mwana kwenda.
Ila yenyewe kwanza walonipa ndogo, kazi nzito, na naenda kufa kijingajinga. Naondoka dakika 2, lakini kaa ukijua hauna lolote uniwezi. Naondoka tu kwa ajili ya hela ndogo.
Kama unaweza kuondoka na uondoke.